Kwenye exclusive interview leo niko na bosi Issa Tambu. Tunafahamu huyu ni muuzaji wa magari na ni bosi pia wa mfanyabiashara pia magari mwenzake Dotto Magari pia. Tuko ofisini kabisa hapa. Kiongozi, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Kwema.
Safi, niambie.
Safi, naona utaratibu umezingatiwa na zile naona mabango sasa yameongezeka sasa hivi.
Mabango sasa ni kitu muhimu, lazima nini? Lazima unajua wateja wetu walikuwa wanapata tabu namna ya kufika, wakifika kwa anauliza afu anauliza anauliza tena. Lakini sasa hivi tumeona tu wawekee bango, wakifika wanaona Tambu Motors kumbe ni hapo. Kwa hiyo tumewarahisishia sana.
Sasa. Okay. Kwa Kondegang na watu wengi walipokea kwa uzuri pia, hata Harmonize mwenyewe pia nilimwona kule Kizimkazi alilizungumzia ile akamsifia. Lakini maswali ambayo yamekuja ni watu wanasema kama gari ni ya muda mrefu, ni gari namba D wanavyodai watu, lakini nikasema hebu nipate maoni yako. Gari tunaitambua vipi ni gari bora na hii ni gari ambayo inawezekana ni car very cheap? Kwa namba D ilikuwa ni kwamba tunaitoa usamani.
Sasa kwanza mimi nimpe hongera Zuchu kwa sababu kutoa ni moyo. Umeelewa? Kwa sababu hata kama kitu cha shilingi 10,000 tufanye tu mfano, ile ni pesa yako. Alikuwa na uwezo wa kwenda kuitilia vitu vingine, hata angeenda kuweka mafuta gari lake.
Sasa
Umeelewa? Lakini amempa Anjella for free kabisa. Hayo ni mahaba, ni mapenzi na ni moyo wa kutoa zaidi, kwa sababu mwisho wa Mwenyezi Mungu ameahidi upepo kwa watu wenye kutoa. Kumsaidia mtu mwingine ni kitu kizuri. Umeelewa? Kwa hiyo kwanza ni kitu kizuri hicho, ni cha kwanza mimi nimefurahi kutoka moyoni mwangu, na Mwenyezi Mungu amlipe Zuchu alipotoa, basi ampe zaidi, umeshanifahamu, amzidishie zaidi.
amzidishie
Lakini kuhusu ubora wa gari, ubora wa gari upimwi na namba. Watu wanashindwa kuelewa, watu wa Tanzania. Gari inapimwa na viwango, umeshanifahamu? Gari inapimwa na viwango vya gari husika. Sisi tuna tabia moja wa Tanzania, tunataka kupima gari na namba hii, lakini no. Unaweza kukuta gari namba EF lakini tayari ina ajali 4 5. Lakini unaweza kukuta gari namba DH haina ajali hata moja, mtumiaji mzuri na nini, umeshanifahamu Kilomita chache.
kilomita zake chache.
Kwa mfano hata ile gari ya Subaru Impreza, bahati nzuri ameuziwa na mtu wetu ambao tunamfahamu vizuri. Kuna bwana mmoja anaitwa Sosi Magari. Ni mtu ambaye anajua magari. Yule mtu anapenda utani, mkimwona kwenye mitandao ya kijamii Sosi Magari anapenda tu utani nini nini, lakini mtu ambaye anajua magari vizuri, anafanya kazi yake vizuri sana sana. Mmoja ya watu ambao anapendaga sana kupita kwenye page yake. Mimi nauza magari, naye anauza magari, lakini page yake sikupenda kwa sababu kutokana na vitu anavyofanya fanya utani, na mimi napenda utani. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua magari. Amempa gari ile ni usajili W ya silver, lakini moja ya gari ni nzuri sana kwa maelezo yake, nani source ni nzuri, haina shida yoyote, haina historia ya ajali, haina fault yoyote. Kwa hiyo haina shida. Yeah, gari ni nzuri.
Gari nzuri.
Kwa watu wana tabia kukusanya namba. Namba haileti maana kama utakuwa na gari bovu. Kwa hiyo ni gari nzuri sana sana sana, mimi nalijua. Umeelewa? Nalijua, yani alomuuzia source ni mwanangu. Kwa hiyo nalijua source ana magari mazuri, umeshanifahamu, ana magari ya kawaida. Kwa hiyo lakini katika vitu ambavyo siwezi kusema eti ni kibaya, lakini gari ni nzuri, halina shida yoyote.
Watu wanadai labda gharama zake zikoje hasa? Wengine labda kutokana na question labda kwenye gharama na nini.
No, ile BW itaenda kwenye milioni 12. Yeah. Kwa sababu gari nzuri milioni 12 13.
Oh.
Ushanifahamu eh? Kwa sababu zile chassis namba ambazo hatujazisajili tunauza milioni 16 na laki 5. Kwa ile pale ni 12 13, lakini gari ni nzuri sana. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani mtu ameweza kutoa milioni 13 kumsaidia mtu mwingine. Ni fedha nyingi, yani anaweza kufanya kitu chochote.
Yeah.
Angeenda kwa Kizimkazi kwa kajenga hata visima kwenye nyumba yake, lakini ameona ampe msichana mwenzie amsaidie katika harakati zake. Hiyo ni kitu kikubwa sana. Dua anayoitoa Anjella na Zuchu itamfikia. Hata wale watu wengine ambao wanamzunguka wamefurahia kama mimi mwenyewe nilivyofurahia.
Nimeona pia bosi wake wa zamani Harmonize alimpongeza, nilikwambia hapo hata mwanzo. Watu wakawa wanahisi kama like alimbona walimnyang'anya, wengine wanadai vile mbona hakumpa kwa sababu amefanya kazi kwa muda mrefu pia. Watu wakawa wanasema anampongeza kinafiki pia. Unaionaje hiyo kwa upande wako?
Sasa nimesema kutoa ni moyo. Umeshanifahamu eh?
Yeah.
Kutoa ni moyo mwenyewe, una moyo wa kutoa. Ndio maana Mwenyezi Mungu ameahidi pepo mwenye kutoa. Ni ibada kutoa usha. Kutoa mali yako kumpa mtu mwingine ni moyo, uwe na moyo huo. Kwa kama hauna moyo hautoweza, lakini Zuchu amekuwa na moyo wa kumsaidia, mimi namshukuru. Lakini hata kwa Harmonize alifanya kama pati yake, aliona haifai kumpa akamnyang'anya, ni sawa, ni mali yake. Ndio maana nakwambia kutoa ni moyo. Kwa kama aliona haifai akamnyang'anya, kwa mimi siwezi kumpingia kwa sababu si dhambi pia.
Si dhambi. Kumpa mtu akamnyang'anya na sio dhambi.
Si dhambi. Yani kutokumpa mtu mali yako si dhambi. Sio dhambi. Kwa sasa mimi lakini Mungu ampendi mtu ambaye hatoi.
Lakini ulikuwa umenipa.
Sawa, lakini sasa nimekupa kisiri gani? Gari bado yangu inasoma kadi yangu na jina, nimekuazima. Kwa kuichukua na uwezo wa kuchukua, lakini pia isiwe dhambi. Lakini tu katika jamii itaonekana si mtu mwenye busara nini na nini na nini yako, kwa sababu kama alikuwa mfanyakazi wake huenda angemwachia akamwongeza hata na pesa, kwa sababu mwisho wa siku vitu vyote tunaviacha hapa tuna ndio Mwenyezi Mungu.
Ukipata nafasi ya kumshauri sasa hivi Zuchu Aendelee kutoa magari ama pia invest pia na namna yake muziki wake na nini, kwa sababu kama ulivyosema pia wakati mwingine pia binadamu hatuna shukrani. Leo tumekusaidia, kesho kutwa anatokea mengine pia. Kwenye hili unamshauri kipi sasa?
Kusaidia lazima usaidie. Alafu siku zote usisaidie ukategemea malipo kutoka kwa binadamu. Ushanifahamu? Nimekwambia ni kama ibada. Atakulipa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo msaidie mtu kwa kadri yako unavyoweza, usitegemee atakuja kukulipa kitu fulani. Umeshanifahamu? Lakini kuhusu kuwekeza, Zuchu anafanya vizuri, ana management nzuri sana. Ila nadhani ni mambo yake binafsi ameyafanya, hayahusiani na uwekezaji wake wa kimuziki. Ana management WCB, watu wanaojua, wana mapesa, wana manini, kwa hiyo ila kwake mimi sidhani kama linahitaji nguvu yoyote.
Hili nimeona juzi walikuwa tumalizie la mwisho kwenye hilo, watu wanasema kwamba Wasafi ndio lebo ambao kidogo inawezekana inafuata ile misingi, ndio maana wasanii wake wanakuwa na power mpaka wanaweza kusaidia wasanii wengine na nini. Kwenye hilo naona ungana nao.
WCB ni watu ambao wanajitahidi, lakini ndio lebo ambayo inaingiza pesa nyingi. Kwa hiyo kama unakuwa unapata pesa nyingi, unaweza kuwasaidia na hata vijana wako na wakapata pesa. Kwa sababu mwisho kama hutopata pesa utashindwa kuwalipa wasaidizi, lakini WCB wanafanya pesa, kwa hata wasaidizi wake lazima waishi maisha mazuri.
La mwisho naambia nini watu wako wanaokutazama sasa hivi, lolote?
Bwana, mimi nawakaribisha sana Tambuu Motors. Tupo hapa tunawahudumia kwa namna vile watakavyokuja. Tunawapenda, tunawathamini na tunataka tuwape tu taarifa kwamba sasa Tambuu Motors inafahamika na mkuu wetu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaifahamu vizuri sana.
Vizuri.
Kwa hiyo njooni tufanye biashara, na ni watu ambao tunashukuru Mungu. Watu wametuamini sana. Katika moja ya watu kuzungumza Tambuu Motors tunawaambia watu hawana shida yoyote. Umeelewa? Ukiangalia sio tu kwenye mitandao ya kijamii mpaka maisha ya halisi. Kwa hiyo umeelewa?
Sasa
Sio tukiona mitandao ya kijamii mbona Isa anafanya, lakini ni watu ambao tunafanya nao kazi vizuri, tunawapenda, tunawathamini, kwa tunawakaribisha sana Tambuu Motors.
njia nyingine bora pia za kuzibrand, si ndio? Nataka tuzungumzie kijana wako Dotto Magari, miongoni mwa vijana ambao wanaweza waasisi wa neno Kizimkazi, yani wale ambao wamelipromote mpaka Tanzania wengi wakalijua, ni pamoja na Dotto Magari, amehusika kwa ukubwa zaidi.
Hiyo naijua hiyo. Naijua hiyo.
Nataka nifahamu, ulitegemea siku moja kutakuja kuwe na kitu kikubwa kama hiki ambacho kinakuja kutokea sasa hivi?
Kutegemea sijawahi, lakini mimi ni muumini wa maendeleo ya mtu mwingine. Binafsi nilifurahi sana kama video za mwanzo tulizoziweka kwenye mitandao ya kijamii. Nimefurahi sana sababu unapoona mtu wako wa karibu anapata maendeleo, wewe kazi yako inatakiwa ujifurahie. Furahia, Mungu haya anakuongezea kwanza. Yaani kuna faida mbili. Mungu anakupa zaidi, lakini unaonekana mtu mwenye busara na hekima. Kwa hiyo kwa upande wangu nimefurahi sana sana. Na kitu chochote tunajua mwisho wa siku Mungu ndo anakipanga. Sisi tulikuwa tunafanya kama utani, tulianza kama utani, kama kufurahia tuna nini na nini. Lakini mwisho wa siku imekuja imebadilisha maisha ya Dotto, imebadilisha hata sisi kwa upande wetu na maisha yetu yamebadilika, kwa sababu sasa hivi ukizungumzia wauza magari lazima utazungumzia Tambuu. Umeelewa? Umeona namna gani tumejaribu kutegemea na Dotto kafanya kwa upande wake mkubwa, lakini hata sisi kwa upande wa ofisi nao tumefanya kwa upande wetu mkubwa.
Na kingine ambacho nimekifurahia pia, Dotto Magari pia yuko katika sehemu ya uongozi wa watu ambao wapo katika hiyo tamasha la Kizimkazi. Pengine wakati anajaribu kupigiwa simu na kuanza kuambia wewe utakuwepo pia katika sehemu ya uongozi pia, ninyi kama familia ya hapa Tambuu Motors pia hilo mlikuwa mnalizungumziaje?
Sisi tulifurahi kwanza mara ya kwanza, unajua Dotto kama alivyo akipigiwa simu kila mtu anamtupa tu. Anapigiwa simu unaita. Mimi sitaki tena. Kwa bahati nzuri akamfuata akamwambia, akaona kumbe ni kitu cha serious. Akaenda akakutana na mtoto wa Mheshimiwa Rais yule dada. Akaweka mipango na mwisho wa siku sasa jambo likawa limefana na akawa yeye ndo balozi mkuu wa Kizimkazi. Kwa hiyo naona mkaona nguvu ya mtandao imebadilisha kila kitu.
Sasa
Haya.
na kingine ambacho moment ambayo watu wengi walifurahia pia ni Dotto Magari alivyokutana na Mheshimiwa Rais.
Rais.
Unajua watu walikuwa kila siku wanasema wewe unaongea unaongea, lakini hujawahi kukutana naye hata. Mama mwenyewe akamtaja pale, mwanangu na mwenyewe yako nakuona pale na nini.
Yeah. Na nywele zako zile.
Baadaye pia tukaona na picha pia. Ile moment ilikuwaje ulivyoiona na pia na yeye mwenyewe pia alivyokuja hapo ofisini alizungumziaje?
Mimi kwanza nilifurahi, ni kitu kizuri. Unajua Mheshimiwa Rais ni taasisi, yani ndo mtu wetu wa mwisho kwenye nchi mwenye mamlaka ya juu kabisa. Ukiona mpaka unatajwa na mtu mwenye mamlaka ya juu, maana yake amefanya kitu kizuri. Mheshimiwa Rais ana mambo mengi sana ya nchi nzima hii, lakini kumbe mpaka ya kwako ameyajua, ni kitu kizuri sana umekifanya. Na sisi kazi yetu ni kumshukuru Mheshimiwa Rais, ameona jitihada tunazozifanya Dotto, tunazozifanya sisi, kusema mazuri anayoyafanya, kuzungumzia mji anaotoka kwake Kizimkazi. Kwa moyoni sisi tumefarijika sana Sana zaidi hata kufarijika mimi Dotto na mtu yote yule, sio tu Dotto, ukiangalia hata maoni ya watu ni watu ambao wote wamefurahia. Hamna mtu ambaye anasema nini nini, ni wachache, sababu siku zote huwezi kukosa wale ambao wanakataa kuunga mkono.
Sawa.
Ukiangalia watu wengi wamefurahi namna gani Dotto amekutana na Mheshimiwa Rais.
Sasa
Kwa hiyo hata mimi nimefurahi na nikafurahi na ni jambo kitu kizuri.
niliona baadhi ya watu watani wake kina Mwijaku, kina Baba Levo wakawa kidogo wanamtania na nini. Pengine kwa upande wako pia na wewe alikuwa anakumention sana, itakuwaje akifika ofisini? Unajua kuna ile mmetengeneza kama kitension fulani utani ule.
Sasa unajua sisi ni watu ambao tumetengeneza kama utani na watu bahati nzuri wamependa sana.
Vipi?
Unaona tunachokifanya tunaona kama tunafanya yani kama kamchezo, lakini kumbe sisi tunafurahia. Mwisho wa siku watu wafuatilia akaunti zetu na tufanye biashara vizuri. Kwa hiyo watu wanasema sasa utakoma, Issa umekwisha. Lakini mwisho wa siku tumefurahi sana, jambo limekwenda vizuri, kile tulichokuwa tunakitarajia sasa kimekuwa.
Sasa.
Kwa sasa ni rasmi. Ni rasmi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajua kuna mtoto wake anaitwa Dotto Magari, anajua kuna kitu kinaitwa Tambuu Motors, kwa sababu huwezi kuzungumzia Dotto Magari kama usizungumzie Tambuu Motors. Ukizungumzia Dotto Magari utauliza anafanya kazi gani? Haiko Tambuu Motors pale. Kwa hiyo umeona ni namna gani tumekuwa hata sisi kwa nafsi. Kwa hiyo ni ofisi ambayo inatambulika rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana sisi vijana wake tuko hapa na tunamwahidi hatutomwangusha.
Hongera sana kwenye hilo.
Tutafanya kazi kwa bidii, tutatii sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zilizowekwa kwa mujibu wa sheria, na tutaishi kama wananchi wazuri, na mwisho wa siku kusaidia serikali yetu kufikia yale malengo mazuri kabisa ya.
Sasa.
Bongo Trendy TV.